Jiandae haraka sana. Huyu msichana ni lazima akamatwe na awekwe ndani. Kwa kuilisumbua jeshi la polisi. Tayari tumeshajua mahali alipo na atakamatwa, atawekwa ndani na atakaa kama watu wengine. Harvey, utaandaa watu wako kwa sababu sijui ni nini anachokitoa huku. Hii familia kuna watu ambao wanaonekana kama vile biashara wanazozifanya sio biashara halali. Ha? Mtu unawezaje kukimbia mji na kwenda kukaa huko vijijini? Eti unajua huyu msichana hakujua kwamba jeshi la polisi lina mkono mrefu. Ni lazima akamatwe, tena akamatwe na aswekwe ndani, ili kila mtu aone kwamba kila mtu haki yake ni sawa sawa na mwenzie. Eti sio kwa sababu wewe ni tajiri hauwezi kukaa na maskini, haiwezi.
Sasa afande, yaani mimi kinachonishangaza ni uko mbali kabisa, alienda kufanya nini? Alienda kufanya nini? Na mara ya mwisho simu yake inaonekana ilizimikia hapo. Ina maana hakutaka kabisa jeshi la polisi liweze kumpata. Ha? Eti afande, kwa yale mazungumzo ambayo yalifatishwa, yanaonekana dhahiri kuna kitu huyu msichana ambacho anakificha. Ni kweli kabisa unavyosema, tumsweke ndani, piga ndani huko, akae na wenzake wamdokoe dokoe na kumdonyoa donyoa afande, nakwambia yani wakimkunguta kidogo, nakwambia afande atanyoka. Unajua hawa watu matajiri huwa wanafanya michezo michafu sana ya kuwachezea na kuwalaghai wenzao. Lakini afande, mimi nina jambo moja. Hii familia haina vitu vyovyote vichafu vichafu. Yawezekana huyu tu binti ameamua kufanya vitu vyake. Wewe umeifuatilia vizuri, sio kwamba eti naitetea, lakini naongea kutokana na uzoefu.
Harvey, sitaki upokee hata senti 5 kwa sababu nakujua unapenda kula rushwa, na hii siri nimekufichia kwa muda mrefu. Sasa ukifanya mchezo utapotea na utapoteza kazi yako. Ninachotaka ni uende ile sehemu yule msichana ambapo alizima ile simu yake na apatikane. Unajua imekuwa ni kipindi kirefu eh? Amekaa tu huko, anafanya nini? Ina maana kuna mambo ya magendo ambayo anafanya. Baba yake yuko hapa, dada zake, kaka zake. Yule msichana anavyoonekana ni mayai, hawezi kukaa kijijini namna hiyo. Alienda kufanya nini? Ni swali la kujiuliza. Ina maana kuna kitu kisichokuwa cha kawaida. Unajua tumefuatilia sisi kama jeshi la polisi tukaona kabisa hiki sio cha kawaida. Wewe
Hapana, madam, sitoruhusu hilo litokee. Nitakwenda, nitamkamata, nitampiga mapingu mpaka ya macho, na nakuhakikishia tena nitamleta hapa. Nilikuwa najaribu kuambia tu madam, lakini nilikuwa sikupingii kazi yako. Unajua watu wanasema kwamba afya inakula rushwa hapa na pale, lakini kiukweli mimi ni askari mwadilifu niliyetumwa kulitumikia jeshi la polisi kikamilifu na kikakamavu. Havi nakwambia tena madam, utaona kitu ambacho nitakachokifanya. Umesema anapatikana kile kijiji, sasa ndo naelekea huko, na nakwambia tena nitamleta hapa na hata tusumbua kabisa. Kale ni katoto kadogo sana kuweza kutusumbua sisi kama polisi, jeshi la polisi tusumbuliwe na kale katoto kadogo? Hapana, haiwezekani. Ni lazima tukirete hapa, tukipige huko gerezani kwanza, kikutane na wenzake washe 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 moto huko gerezani, na karibu kuwa mayai, nakwambia madam, katapasuka kama.
Naona bosi mwenyewe ndo kashafika tena jamani. Maria kawashika pabaya. Jamani, Maria kawashika pabaya. Kimewaka huko. Nilijua tu ukicheza na paka wa mwenye nyumba lazima mwenye nyumba atoke. Niambie bosi wangu, bosi wangu wa zamani mwenye mamlaka yake ya kuingilia maisha ya watu. Vipi, nini tena kimekuleta nyumbani kwangu? Kitu gani haswa eh? Kilichokuleta nyumbani kwangu? Ama na wewe unataka kesi ya kunyonga? Manake hiyo aliyokuwa nayo mdogo wako bado hamjaimaliza. Mmemficha, si ndio? Wenye pesa. Nakwambia nitahakikisha huyo mdogo wako ndani ataingia, na nitahakikisha familia yenu inatoa machozi kama niliyowahi kutoa mimi. Nawaambia tena. Haya bosi, sema kilichokuleta kisha chapa mguu uondoke mapema kabisa. Ha? Maria, Nikikuangalia hivi nakuona kama mwanamke ambaye aliyechanganyikiwa. Ha? Najua kwamba una hasira na uchungu sana kwa sababu ulimkosa Marco. Unafikiri unaweza kumpata Marco? My smart brother, ukampata wewe? Hapana, hauwezi kuwa wifi yangu hata wa ndotoni. Na nikwambie tu, kumweka ama kumshtaki mdogo wangu Sharon hakumaanishi kwamba eti ndo umeweka the pinch ya machozi katika familia yetu. Hapana, haujafanya kitu chochote kile. Nikwambie, nitapambana na huyo Sharon atatoka, atatoka, nikwambie tu. Na kitu kimoja usichokijua ni kwamba sisi tuna pesa na nguvu. Wewe una nini? Una nini? Una makamasi na ubongo uliokuwa wazi usiojua kufikiria. Nikwambie tu, wewe nitakufunza. Najua ya kwamba nyinyi mna pesa na mna nguvu, lakini bado nitakuwa nimeshawatetemesha vya kutosha. Nikwambie tu, Madam Boss, huyu Maria unayemuona hapa ni more than Maria. Sio yule Maria alikuwa anakaa pale ofisini kwako, unamtuma chai, unamtuma mafaili machafu, mimi ndo nikashike. Sio yule Maria ambaye ulikuwa umezoea kumwagiza tu kiupumbavu upumbavu. Huyu Maria unayemwona hapa ni mwanamke ambaye anajiamini kuliko kitu chochote. Mnaweza mkawa mna nguvu, mnaweza mkawa mna pesa, lakini Maria huyu ni smart mind kuliko hata mlivyokuwa nyie. Nikwambie tu, kusanya familia yenu yote, nikwambie hawezi kunizidi akili mimi. Unaweza ukaimagine Maria ni ana akili kiasi gani? Alafu huu muda ni asubuhi sana, nina mambo mengi ya kufanya, alafu umekuja kunipotezea muda wangu. Unajua nini Maria, ningeweza nikakupiga vibao nikakumaliza, lakini kwa sababu najua unachokitafuta, ngoja niseme kwamba umepona kwa hilo. Lakini wakati mwingine utakapopita katika njia yangu, kitu nitakachokufanya we msichana, hutoamini katika maisha yako. Na nikwambie tu, hicho ambacho unakipanga na hicho ambacho unachokifikiria hakitajakaa kiwe, kwa sababu Sharon ana akili kukuliko, na huo ukoo wako, ndugu zako, jamaa zako hawataweza kukutoa huko gerezani pindi utakapofungiwa huko. Na mimi mwenyewe nitakuja kukupa habari yako pindi utakapowekwa huko. Mark my word, huwa si pindishwi. Niko hapa na kusikiliza, manake ulivyougonga wa mlango kama unataka kung'ufoa vile. Nini limekukuta? Eti ulikuwa unakimbizwa eh? Tafadhali, watu wengine tumepumzika ndani huko, sio unagonga mlango, tutakuja kufa na pressure. Umesikia? Haya, nakusikiliza. Hapana jirani, unajua jirani, yani kuna kitu kimenishika. Hii. Nikasema sasa kwa nini siende hapa nikaongee na jirani? Lakini jirani ndipo kuona. Nikaona upinde wa mvua. Sijui mvua inataka kunyesha, ndo ishara zenyewe huko kichwani. Tuachane na hayo. Eti unasema nini? Yaani nakukaribisha nyumbani kwangu alafu unaniletea dharau? Sikiliza nikwambie. Kukaa karibu haimaanishi kwamba uniletee dharau hata mara moja. Na uanze kuanza kuangalia ni vitu gani sijui. Wewe unaweza ukaweka hivi, wanaweka watu wenye pesa tu na watu wanaofanya kazi nzuri, wasomi, sio kama wewe. Huko hapa kila wakati huna kitu chochote umefanya. Mwanamke umejibweteka, umekaa tu ndee, unasubiri mume wako aweze kwenda kuleta yule kondakta wa basi, unasubiri akalete pesa ndo uweze kula. Unaweza kuwa kama mimi, unaweza ukaweka nywele kama za kwangu? Eti nikuulize wewe eh? Kisirani mwanamke, mwanamke unaongea, una mdomo, unajua majirani hapa wanakusema kila wakati. Nikawa sielewi kwa sababu mimi naitwa Tarasa, huwaga siingiliagi mambo ya watu, lakini leo ndo nimejua kilichokuleta kwangu nini nuksi. Hebu fanye uondoke, toka nyumbani kwangu kabisa. Jirani nisamee bwana, nisamee, ni ulimi tu umeteleza. Unajua jirani, ngoja kwanza nikwambie, sisi ni majirani. Wewe umeunguliwa na nyumba yako, nitakaye kuja kuzima moto ni mimi jirani yako, hatotoka mtu ofisini kwako. Nikwambie tu kiukweli, hata mimi mwenyewe nimesoma jirani, na mimi nilikuwa tu nafanya kazi ofisi kubwa Joseph Enterprise.
Ni ofisi kubwa kuliko hata hiyo ambayo unayoifanyia wewe. Lakini sasa unajua kuna mambo ya mushkeli yalitokea kazini. Watu wengine wasiokupenda wanakuwekea matatizo katika kazi ili ufukuzwe. Jirani, ni utani tu nilikuwa nakutania bwana. Jirani, kiukweli mimi kwa kweli nimeshikwa na nikaona jirani yangu mwingine wa kuweza kuongea naye ni wewe hapo. Jirani ambaye hunaga muda na mtu, ni jirani ambaye unajiamini na wewe yani unajielewa. Sina unga wa kupika, nina kamboga kadogo kamajani, nataka nikapike ugali.
Aha, ndio maana umekuja kwa kugonga mlango kama unataka kuingia na mlango. Hapa unga upati na unga hakuna. Mimi unaniona nimekaa kula ugali? Nimekaa kula ugali? Kwa taarifa yako, sijawahi kula ugali. Huu ni mwaka wa 7 kwangu. Upo? Nenda katafute wala ugali wenzako. Ha? Ambao wanachochea vita, kwa sababu ukila ugali we wachochea vita. Mimi sichochei vita wala sitaki kupigana na mtu. Sitaki kuwa mandonga. Upo? Mimi binafsi nataka niwe mtoto laini laini, mtoto mzuri, mtoto hata kuvunja biskuti siwezi. Unakuja kuniletea masuala ya ugali? Jirani, utakuwa umekosea. Sio nyumba hii. Ama kwa sababu tunakaa katika nyumba moja unaona kama tunalipa pesa sawa? Yaani tunakaa kwenye nyumba ambazo zinafanana. Wewe, mimi ni mfanyakazi.
Angalia kitu kinachoongea, angalia kitu kinachoongea. Unajua kuna wakati mwingine mimi nikimwangalia mtu najua kabisa huyu mtu ni maisha bora. Yaani wewe unaonekana umetoka kwenye ziki tokea ukiwa mdogo mpaka hapo ulipofika. Ati ulagi ugali, ulagi ugali, ati wakati wewe mwenyewe unaonekana kabisa uko kama yani unataka kupigana taekwondo. Hivi nikuulize jirani, ni nani unamtishia hivyo? Yaani mimi mwenyewe ninaonekana ni mrembo kuliko hata ulivyokuwa wewe. Unajua kuna vitu vingine yani najiuliza huku kichwani, Zamira, hao watu wanatokaga wapi? Yaani unakuta mtu anajishombe shuti kama huyu jirani. Jirani mwenyewe sasa, hiyo mashavu ilivyokaa, mashavu yalivyokoma, utasema alikuwa analishwa mahindi ya kukanga tokea akiwa mdogo. Alafu nataka kusema unazijua boboro wewe? Unazijua boboro? Kule kwetu tumekula boboro, mahindi yakitaka kuvunwa tunakanga boboro. Wa unajua hilo? Alafu nataka kuniambia eti kuvunja biskuti za nani uvunje wewe? Yaani unanipiga kwa kukwambia ukweli. Unanipiga kwa kukwambia ukweli. Sikiliza nikwambie jirani. Jirani, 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 nisikilize kwa makini. Tena siku nyingine ukija kunyanyua iko kikono chako kama kiwaya nitakupasua. Na hivi maisha ameshanchanganya. Jirani, mimi angalia nisije nikapelekwa polisi. Sije kupigwa tu kwa sababu sitaki kwenda kukaa polisi kama Amina. Sitaki. Jirani, tuheshimiane kabisa yani.
Toka nyumbani kwangu haraka, uende kule kwa huyo bwanako kondakta. Haraka kabla sijakupiga na kibao kingine. Tena wakati mwingine ukiwa unakuja nyumbani kwangu huo unakuja kwa adabu. Na sitaki marafiki kama wewe, wala sitaki majirani wa hovyo. Hatufanani. Umesikia wewe? Haya, na wewe ni nini kimekuleta? Si ulishafuta urafiki na mimi? Eti leo unaona mtu amekuja kunisalimia. Amina, nimekaa huku gerezani miaka mingapi? Sijawahi kukuona hata siku moja. Na kuona sasa ndo leo umekuja. Eti rafiki. Marafiki wengine ni afadhali tu mtu usiwe na rafiki, ukabaki ukawa mwenyewe. Baada ya kuichukua ile kazi yangu pale Joseph Enterprise, ukawa unaona aibu hata kuja kunisalimia huku gerezani. Nikuulize tu, ninashangaa leo kilichokuleta nini? Gabriele, ukatoka huko ulikotoka na kimbelembele chako na tumguu twako tudogo kama fimbo za kumchapia mtoto, ukaona leo huje umtishia Amina. Umefanya matishio hapa gerezani, yaani kuonyesha watu na wewe ni rafiki, ni mtu ambaye ulifanya nani kuja kumsalimia Amina. Hivi nikuulize wewe Daniele, unajua kuna wakati mwingine najiuliza hivi vituko vingine tunakutana navyo ni vya wapi? Eti wewe mshirikina. Hivi Amina, nikuulize, nilikutuma? Amina, nilikuwa nakukanya vitu gani? Nilikuwa nakukanya vitu vingapi? Eti Amina, sikiliza nikwambie, kwanza unatakiwa ushukuru Mungu mimi kufika hapa na kuja kukusalimia. Umesikia? So unanipigia kelele, sikuja kupigiwa kelele hapa. Umesikia Amina? Na nikwambie tu kuna matakataka yako ambayo Mama Lorenzo amekusanya huko, kayaleta kule kwangu. Na mimi nikiamua naenda napiga kiberiti.
Tena ndo hicho nilichokuja kukufata na kukuambia nije nikusalimie. Nilikutuma umuue mtoto wako. Nilikutuma. Uliwahi kuona wapi mama anaua mtoto wake? Nilichukua kazi yako ipi? Joseph Enterprise. Sasa ulitaka ufanye kazi wakati uko gerezani? Hivi Amina, unajua we wakati mwingine nafikiriaga iko kichwa chako kinawazaga nini? Ni mtungi wa maji ambao uko bure ama ni kitu gani? Ama ni mtungi wa gesi ambao hauna kitu? Eti unajua we ni mwenda wazimu. Wewe na mama Lorenzo wote ni wanga, wanga wakubwa nyinyi. Tena mnitaki mambo mema. Amebeba vitu vyangu akaja akavileta kwako. Nilipanga kwako ama nilipanga kwa mama Lorenzo? Sikiliza nikwambie wewe. Tena sikiliza nikwambie, wacha kuleta leta, yani unataka urafiki na mimi. Amina, unafikiri huku gerezani kwamba tunagaiwa pesa? Nikwambie nakujua ulivyokuwa na maisha magumu. Hata pale Joseph akulipe kiasi gani, lakini bado hutokuwa na pesa yoyote. Sasa sikiliza nikwambie, naenda kamwambia huyo mama Lorenzo ni punguani na akabebe vitu vyangu akarudishe pale nilipoviacha. Ningekuta kimesogezwa hata kidogo tu, na atanijua vizuri kama sitomwandikia kesi polisi kwamba amechezea vitu vyangu na kuanza kuviiba baada ya mimi kuletwa hapa. Yule mama sijui ana akili gani, yaani akaona watu wote wa kupeleka vitu, badala angepeleka kwa baba Dorian, mpenzi wangu Dorian, akacha kavileta kwa mtu ambaye hata simtaki. Ni mchawi mshirikina mkubwa, aliniwekea madawa mpaka nikaua mtoto.
Kweli Amina, umeanza kuchanganyikiwa. Mimi nikakuwekea madawa wakati madawa ulichanganya mwenyewe. Kivi Amina, wakati unamwekea mtoto wako madawa, mimi na wewe tulikuwa bado ni marafiki? Ni wapi tulikuwa? Wewe si ndio yule ulikuwa na jeuri? Amina, wacha mambo yako, wacha mambo yako. Kubali kwamba umekosa na ubadilike. Huna kitu chochote unaweza kufanya zaidi sana umrudie Mungu wako. Manake sikuoni ukitoka hapa gerezani. Na yule bwana yako ambaye alikutupa hapa yuko huko tu, ni analewa, ni mlevi mbwa. Mlikutana. Halafu huyo Dorian unayesema kwa sasa amemuoa boss, Madam Boss, wanakula tu starehe na wanafurahi pamoja. Ukiwaangalia wanavyopendezana, sio wewe kikongwe. Kikongwe ambaye tayari ulikuwa umeshafikia kikomo chako hata cha kuzaa. Ulikuwa unataka umfanye nini yule baba wa watu? Umkabe?
Angalia hili chura linaloongea hapa. Angalia hili chura linaloongea hapa. Lenye kichwa utasema buibui lililotelekezwa sehemu. Hebu fanya utoke. Fanya utoke na sitaki kukuona hapa gerezani hata siku moja.
Amemuoa boss. Bosi ni nani? Bosi ni nani?
Yaani mimi nilikuwa nimefikia kikomo. Angalia marafiki wengine walivyokuwa ni wazandiki, wasaniki. Yaani ni mjinga kabisa. Nikwambie tu wewe. Ngoja nitoke huku gerezani. Nitaanza na wewe, mshenzi mkubwa wewe.
Nimesha kuzoea. Toka basi unipige. Toka unipige. Haya, kwa heri Amina. Na yale matakataka naenda kuchoma. Ndio unakaa na matakataka namna hiyo. Wenzako wanakaa na vitu vya nyumbani. Wewe umejaza matakataka ndani. Sasa yale maboksi yote ni ya nini? Maboksi ni ya nini? Yaani watu wengine jamani, ndani kunatakiwa kuwe na mapambo mazuri. Umeweka maboksi, unaleta mapanya, siafu, machura ndani. Haya, bye.